Karibu Malecom. Kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama hiyo ya kusubscribe iliyopo chini ya video hii, kisha bofya alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale tutakavyokuwa tunakuwekea video mpya.
Bwana, moja kati ya habari ambayo ina trend hivi sasa Bwana, moja kati ya habari ambayo ina trend hivi sasa ni habari za usajili, ambapo kwa nchini Tanzania tunaona vilabu vya Simba na Yanga vikiendelea kuimarisha vikosi vyao kwa ajili ya mechi za ligi kuu pamoja na mechi za kimataifa kwa maana ya CAF Champions League ya msimu wa 2021 2022. Wakati timu hizo zikiendelea kujiandaa, tunaona CAF wametoa ratiba rasmi ya Champions League pamoja na Confederation Cup kwa maana ya shirikisho. Hivyo ni kuoneshe tu kwamba ratiba hiyo imekaaje. Tunaona ratiba ya awali ambapo kwa CAF Champions League itahusisha Yanga na hatua ya pili ndo Simba watashiriki kwa maana ya kutokana na pointi ambazo walizipata kufanya vizuri kwa hao katika msimu uliopita. Hivyo hii hatua ya kwanza wao hawatashiriki na hivyo kukutana katika hatua ya pili kwa wale ambao watafuzu hii hatua ya kwanza. Na tunaona mechi ya Yanga itakuwa ni mechi namba 21 na 22 ambayo itakuwa inachezwa yenyewe kati ya tarehe 10 au 12 mwezi Septemba, huku mechi ya marudiano ikiwa ni kati ya tarehe 17 na 19 mwezi Septemba. Okay. Na Yanga hivi sasa itakutana na Rivers United ya nchini Nigeria. Ni wataalamu hawa kutoka nchini Nigeria wanaitwa Rivers United, ni umoja kati ya vilabu vikubwa vizuri ambavyo vinacheza mpira mzuri. Hivyo Yanga sasa wajipange kwa ajili ya kukuana na vigogo hao wa nchini Nigeria. Na tunaona Yanga wataanzia nyumbani na kumalizia ugenini, mechi namba 21 na 22. Na tunaona pia mechi ya Simba wao watakutana baada ya raundi ya kwanza kuisha. Simba watakutana na mshindi wa mechi namba 19 na 20. Mechi namba 19 na 20, tukumbuke huku inaonesha ni Jwaneng Galaxy versus DFC Beme Arrondissement. Hapa tunaona kabisa kwamba Simba huenda akakutana na vilabu hivi kati ya Jwaneng Galaxy ya nchini Angola pamoja na FC Bene Arrondissement. Hivyo Simba katika hatua ya pili ndo itakutana na vilabu hivyo, na mshindi atakayefuzu kati ya Yanga na Rivers United yeye atakutana na hii timu inaitwa Fazil Kinema au Al Hilal. Kwa hiyo atakayekuwa mshindi kati ya Fazil Kinema na Al Hilal ndio atakayekutana na mshindi kati ya Yanga na Rivers United. Hivyo hiyo ndo ratiba kwa kifupi ya Champions League. Hivyo vilabu vyetu tunaona kabisa vikiendelea kujiimarisha katika upande wa usajili kwa ajili ya kwenda kushiriki. Katika upande wa shirikisho tunaona ambako tunawakilishwa na vilabu vya Azam FC pamoja na Biashara United. Wao kwa upande wa Azam mechi yao itakuwa ni dhidi ya Hull City Sports Club. Mechi yao itakuwa ni kati ya tarehe 10 na tarehe 12, na mechi ya pili itakuwa ni kati ya tarehe 17 na 19, mechi namba 11 na 12. Itakuwa mechi ya ni mechi ya kukata na shoka, ambapo Azam wao wataanzia nyumbani na kwenda kumalizia ugenini, huku Biashara United wao wakikutana na timu ya FC Dikhil pamoja na mechi hiyo itaanzia ugenini. Kwa hiyo Biashara wao watasafiri kwenda ugenini kucheza na FC Dikhil na kuja kumalizia nyumbani. Hivyo tunaona kabisa kama vilabu vyetu sasa vinakwenda, ratiba ishatoka hiyo na tayari vinaanza kujipanga, kila mmoja akiendelea kuweka mambo yake sawa. Na tunaona kwa upande wa Zanzibar Mafunzo FC, kwa upande wa shirikisho wao watakutana na klabu ya GD Interclub na Mafunzo wao wataanzia wataanzia nyumbani. Na kwenye upande wa Champions League pia tunaona kwa upande wa KMKM wao wataanza na El Ittihad. Kwa hiyo wao pia wataanzia nyumbani kukutana na El Ittihad na kumalizia ugenini. Hiyo ndio ratiba ambayo CAF ameitoa ya Champions League. Kama mdau wa soka utuambie vilabu vyetu unavionaje? Kama ratiba ndio hiyo ambayo imetoka na unaona ipi nafasi ya vilabu vyetu katika kusonga mbele? Unaona vilabu vyetu vina nafasi gani? Yanga na Rivers United, wakati Simba yeye akimsubiri mshindi kati ya Jwaneng Galaxy ya Angola pamoja na DFC Beme Arrondissement. Hapo unaona nafasi gani ya vilabu vyetu kushiriki? Na upande wa Confederation Cup kama tulivyosema, Azam pamoja na Hull City Sports Club au FC Dhikir pamoja na Biashara United. Dondosha comment yako hapo kwenye comment section, tuende sawa, ukituambia kwamba vilabu vyetu vinavipa nafasi gani katika kusonga mbele. Malecom tupo kwa ajili yako, kwa ajili ya kupatia habari mbalimbali za sports ambazo zimefanyia utafiti wa kina. Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila tunapoweka habari zetu mpya. Malecom tupo kwa ajili yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.